Nilikuwa nawatafuta kwenye simu waje kumzika baba mdogo, sikuwaona. Nikasema mbona hawafiki, mbona hawafiki.
Dainesi Shao ambaye ni mama mzazi wa Jonaisi Shayo aliyechomwa moto yeye, mtoto wake Dedan Shayo pamoja na dada wa kazi katika eneo la msitu wa Korogwe wilayani Handeni mkoani Tanga na watu wasiojulikana, ameviomba vyombo vya dola kufuatilia jambo hilo ili haki iweze kutendeka. Mama huyo amesema mtoto wake huyo wa kwanza alikuwa akiwatafuta kwenye simu waje wamzike baba yao mdogo aliyefariki, lakini hawakuweza kumpata hewani, ndipo baadaye walikuja kupata taarifa ya kwamba wamefariki dunia.
Mi kwa jina naitwa Dainesi Edward Shao. Hizi taarifa nimezipata zimenisikitisha sana, maana huyu ni mtoto wangu wa kwanza, ndio tegemezi langu, ndio langu. Sasa ndivyo tupata kinanuma pamoja na mjukuu wangu, jamani, wameunguzwa, nasikia wameunguzwa, sina taarifa. Nilikuwa nawatafuta kwenye simu waje kumzika baba mdogo, sikuwaona. Nikasema mbona hawafiki, mbona hawafiki. Nikaja kupata taarifa kwamba wameunguzwa na gari lilomuunguza ni la mwanangu. Kwa hiyo kinanuma sana jamani, marafiki na jamaa, majanga jamani, majaribu huku duniani yamezidi. Hebu tuangalieni tu, hebu angalieni tu hizi siku zinavyo kuja huku duniani jamani. Hebu vyombo vya dola vishughulike tu jamani, tupate haki, nipate haki ya mtoto wangu na mjukuu wangu jamani. Yesu, nilizungumza naye Jumapili. Toka akanisalimia akasema sija kupigia simu. Ndo akanisalimia. Nikamwambia nimeamka vizuri. Ni kuniuliza tu mama umeamka vizuri? Na mimi nikamwambia niko poa. Hajaniambia na shida yoyote, maana Jumamosi, Ijumaa naondoka Korogwe kwenda Dar es Salaam, anaenda maana anasoma. Kwa hiyo sikuhangaika kumtafuta sana, maana saa hizo nasikia yuko darasani. Nilikuwa nategemea Jumanne aondoke, aliniambia Jumanne ataondoka, maana mume wangu mdogo alikufa. Ndio tulikuwa tumemzika Alhamisi. Kwa hiyo nilikuwa namtegemea aje kuzika babake mdogo, sikumuona tena. Katika mahangaiko na hangaika, mbona afiki, mbona afiki. Nikaambia labda yuko Mwanga, mara yuko hapo. Na mpaka mahubiri, mpaka nikampeleka shambani mume wangu. Ndio nakuja kupata taarifa kwamba mtoto wangu amekufa, amepata ajali.
Jonaisi Shao ambaye alikuwa mkaguzi wa hesabu za ndani katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe pamoja na mwanae Dedan Shao walizikwa katika kata ya Mwika Kaskazini Septemba 28, 2024.